Ya Karim Mandonga, bondia huyu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa bila kujua nyuma yake kuna nani, mtu ambaye amekuwa akimcoach kwa muda mrefu. Leo tunaye kocha ambaye ameanza naye Mandonga mpaka leo. Harakati zilianza miaka ya nyuma sana mpaka leo anafanikiwa. Mandonga ameweza kumsifia. Mambo vipi brother?
Fresh brother, mambo vipi?
Safi kama kabisa.
Kwema kabisa. Mambo mengine.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Saidi Saidi maarufu kama Kisopo.
Kisopo.
Yeah.
Mandonga amekuwa akikutaja sana, labda wewe ni nani kwake?
Mimi ndo kocha wake. Na Mandonga mwacha nitaje kwa sababu mafanikio yote yanakuja kwa Mandonga anatoka kwenye mwili wa hapa. Kwa sababu brandi iko vipi katika duka? Kuna mtu anaandaa bidhaa, ile bidhaa inaingia dukani, kuna wauzaji ndio wanafanya biashara ya mauzo. Kwa hiyo mimi nakuwa namwandaa Mandonga katika fight, tunaenda kwenye fight, biashara inaonekana, tunafanya biashara kama kawaida. Ndio kama unaona Mandonga sasa hivi anatamba kote anakokwenda.
Wewe umekutana na Mandonga mwaka gani?
Mandonga nimekutana miaka mingi sana. Hata nikisema nikumbuke sitakumbuka mwaka gani, lakini ni miaka ambayo ya nyuma ambaye tumekutana hapo Morogoro. Tumekutana katika mazoezi. Kwa kweli Mandonga tumeshabiana katika ufundishanaji. Kanielewa mimi mwalimu wake na mimi nikamuelewa, hata kitabia vile kwa tumeelewana. Kwa hiyo popote tulipokuwa naenda Mandonga mafanikio anapata kutokana na mimi. Akasema wewe kweli mwanangu sasa hivi mwalimu shakupata wewe sasa kwa sababu badilisha mwalimu mwingine zaidi yako wewe. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi Mandonga ukiangalia manufaa ambayo ameyapata, amesema amenufaika zaidi kuliko wewe.
Yeah, kweli anachongea. Kwa sababu siku zote inakuwa vipi? Mwalimu ni mwalimu. Hata shule za msingi tukichukulia ni mwalimu ambaye ndo anatoa darasa kuwapelekea watu, wale watu ndo wanafanikiwa. Sio kama mwalimu utakuwa anafanikiwa, mwalimu mafanikio yake ni machache, sio kama kubwa sana. Ndio hivyo inavyokuaga. Ila sema tunaomba Mungu tuweze kusogea tufike katika nafasi nzuri.
Okay.
Yeah.
Nyie kila pambano mnaloshinda mnakuwa kuna percent ama mkataba wenu ikoje?
Mikataba yetu inakuwa tunapokuwa tuna saini, percent lazima ipatikane kwa sababu kwenye jopo la watu tuliokuwepo inasema kwamba bei fulani ambayo imeingia au shilingi ngapi imeingia kwenye pambano hili, kuna kwa tunaandaa bwana percent fulani ambayo inaingia, tunakuwa tunaenda sawa kwa watu wote, hamna toka anaachwa nyuma.
Wengi wamekuwa wakimchukulia Mandonga ni mtu rahisi kupigika. Hili kwako umekuwa ukilichukuliaje kama mwalimu?
Kwa kweli Mandonga watu walichukulia ni bondia dhaifu sana, walichukulia kwamba hana lolote katika ulimwengu huu. Ni mtu kama kaja kwenye comedy tu kuja kufurahisha watu kwa sababu mambo aliyokuja nayo, lakini Mandonga ni bondia mkubwa na fighter mkubwa sana. Kwamba mpaka sasa hivi Mandonga kashavuka mipaka, kashaanza kuwakilisha nchi kama unavyoona, kaenda zake Kenya. Kacheza pambano raundi 10 na bondia ambaye amepambana naye hajafikisha zile raundi 10. Raundi ya 5 TKO bondia kaachia, Mandonga akachukua ushindi wake kawakilisha Tanzania, na sisi tunashukuru kwamba hii kazi ambayo ameifanya Kenya, popote tutakapokwenda iendelee kuwa hivi. Na mimi nitaendelea kumpa vitu ili tuweze kuwakilisha kwa tufike zaidi ya hapo tulipo.
Okay. Labda Mandonga ni mtu wa namna gani watu ambao hawamjui, wewe unamjua kiundani sasa hivi?
Mandonga ninavyomchukulia mimi na ninavyomjua mimi, Mandonga kwanza ni binadamu. Ili tuafiki tukubali, kwa sababu kama bondia wengine kwamba wakipigwa wanakimbia kutoa malalamiko kwenye chama cha ngumi sijui marefa, Mandonga tusingemjua vile asingefika hapa. Ila Mandonga kwanza anakubali matokeo kwamba mimi nimepigwa. Na nimepigwa kwa sababu nimezidiwa uwezo. Sio kwa sababu nimezidiwa kwa sababu nimeenda kwa mganga wapi, hakuna. Anakuambia nimezidiwa sababu ya uwezo, ndio maana nimepigwa. Na mwalimu wangu ataendelea fanyaje kunipa tekniki nyingine, nitapata nyingine, nitafight, nitacheza. Na kweli kadri tunavyoenda, pambano tunazidi kubadilika na mimi nazidi kubadilisha Mandonga. Mandonga mpaka sasa hivi afika kwenye hali ya kuwa bora zaidi.
Okay, ni tukio gani la ajabu ambalo limewahi kutokea within ukiwa na Mandonga ukasema da, hichi ni kituko kweli Mandonga alikifanya?
Yaani hapana, siwezi kukumbuka Mandonga matukio ambayo anafanya kwa sababu matukio anayofanya Mandonga nikisema niyakumbuke ni mengi. Ila tukio nalikumbuka yangu mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza naanza kumfundisha Mandonga, tulikuwa na viongozi pale Msamvu ambaye tulikuwa tunasimamia na wanatusimamia sisi kipindi hicho kabla tujaja kwenye maisha haya. Au sio? Baada ya kufikia siku Mandonga amepata fight anaenda kucheza, mimi nilichekechwa kwamba mara mwisho bwana wewe kocha huwezi kuingia wewe kwa sababu bado uzoefu wako bado ni mdogo. Au sio? Hapa inabidi tutafute kocha mwingine ili aje kumsimamia Mandonga kwa sababu hata kama unamfundisha mazoezi Mandonga hawezi kuwa unasimamia kwa sababu bado kwenye ringi kusimama wewe bado ni mdogo. Nikamwambia sawa, lakini maamuzi aliyofanya Mandonga nilimshukuru kwa sababu alinipambania hata mimi mwenyewe kwamba nionekane katika ulimwengu. Akamwambia bwana mimi siwezi kubadilisha kocha, ni huyu kocha ambaye ananifundisha ndo ananifundisha mimi mazoezi, siwezi kubadilika tena, na huyu ndo ataka anaingia naye ulingoni huyu. Na kama sitaingia na kocha bora tufanyaje? Pambano lifanyaje livunjike tusiingie kule. Yeah.
Okay.
Ndio kumbuka ambayo matukio nakumbuka mimi katika maisha yangu.
Okay, Mandonga ni mtu wa comedy, mchekeshaji, amekuwa akichukuliwa hivyo.
Yeah, ndio hivyo alivyokuwa anachukulia kwamba huyu ni mtu wa comedy. Kumbe sio comedy, ni bondia tu ambaye alikuwa anajibrand na brand sasa shakaa sasa hivi anafanya aonyeshe kitu ambaye anacho sasa hivi. Yeah.
Okay. Na ni kitu gani labda kingine ambacho watu hawakijui kuhusiana na Mandonga?
Vingi tu havijui kuhusu Mandonga.
Kama nini?
Mandonga hawajui kuhusu vitu vingi, kama tukichukulia alivyotoka kwenye fight mpaka kuja hapa leo na jinsi alivyo. Wengi sana inabidi uulize kwamba ujue nyenzo ya Mandonga mpaka toka kafanya vipi. Nyenzo kubwa ni kujituma na vitu vingi alivyofanya Mandonga ni uvumilivu. Yaani kwamba hata mabondia wanaokuja nyuma na wao watakayekuja wao na uvumilivu kama Mandonga.
Hiyo ndio siri kubwa.
Wewe ni mwalimu na ni kocha. Mabondia wengi wako wenye uwezo mkubwa hata kumzidi Mandonga.
Yeah.
Lakini Mandonga anachukuliwa kwamba ni mtu tayari sasa hivi ana mafanikio kwenye ngumi. Unadhani ni kitu gani ambacho amewazidi mabondia wengi?
Hapo sasa tunazungumzia nyota. Nyota ikifika wakati sahihi lazima uweze kuipindisha. Itafika kwenye wakati sahihi na itatumika kwenye wakati sahihi, na nyakati hizo ndio ambazo zitafanya.